Sasa waheshimiwa, tusikilizane. Bahati nzuri hakuna taarifa, kwa hiyo tunaendelea. Mheshimiwa Jerry Silaa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na mimi kupata fursa kuchangia kwenye mpango huu wa miaka 5. Na nakushukuru zaidi kwa sababu pamoja na kupongeza mpango huu mzuri, Mheshimiwa Spika, nitaanza kuchangia si mbali sana na aliyeishia mchangiaji aliyepita. Kwanza nipongeze sana serikali kwa kuja na mpango huu ambao ukiusoma umezingatia sana michango ya wabunge waliotoa wakati mpango huu umewasilishwa. Lakini ukiusoma mpango huu
Waheshimiwa, tumsikilize Mheshimiwa Jerry Silaa.
unakuja kuendeleza pale mpango wa miaka 5 iliyopita, mpango wa mwaka 2015 2020, ambao tumeona serikali ikiwekeza kwenye miradi mikubwa ya kimkakati ambayo inaenda kulifanya taifa letu kuwa na uchumi unaojitegemea. Mheshimiwa Spika, kazi kubwa imefanyika na inaendelea kufanyika kwenye bwawa la Stiegler's Gorge. Kazi kubwa imefanyika na inaendelea kufanyika kwenye reli ya Standard Gauge. Kazi kubwa imeendelea kufanyika katika miradi ya kufufua mashirika ya umma ikiwepo shirika letu la ndege la ATC. Sasa Mheshimiwa Spika, pamoja na mambo mengine, na mimi kidogo ni mwanasheria. Ukisikiliza mchango wa mwanasheria mmoja hapa, dada yangu, unauona kabisa umepungua sana knowledge ya kimkakati kwenye miradi ya kimaendeleo na fedha. Unapoongelea shirika la ATCL,
Mheshimiwa Halima, usikilize vizuri, unasomeshwa shule hapa. Hii ni shule unasomeshwa, kwa hiyo tulia. Endelea Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, kule kwenye sheria tunafundishwa purposive approach ya legal interpretation, kwamba unasoma sheria kama ilivyoandikwa. Kwenye fedha hatufanyi hivyo. Unapoongelea shirika la ndege, kwanza lazima utambue ni shirika ambalo lilikuwa lina operate kwa ndege moja. Katika miaka 5 iliyopita, serikali imefanya kazi kubwa ya kufufua shirika hili. Ndege ya kwanza imepokelewa mwishoni mwa mwaka 2017. Zimekuwa zikipokelewa ndege mpaka tunavyozungumza zimepokelewa ndege 8 na ndege 3 zitakuja kwenye shirika hili. Kwa wale wenye kufanya biashara wanafahamu, huwezi ukawa unafufua shirika at the same time ukawa unatengeneza faida. Haijawahi kutokea. Ziko aina ya biashara ambazo mpaka sheria zetu za kodi zinaruhusu hasara miaka 3 mpaka miaka 5. Lakini Mheshimiwa Spika, wako wabunge hapo wamesema shirika la ndege si biashara. Shirika la ndege ni huduma inayoenda kuchochea maeneo mengine ya biashara. Ukisoma ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, maana financial statement hazisomwi kwenye purposive approach. Usomi tu ile hasara ukabeba ukaleta hapa bungeni kuja kupotosha umma wa Tanzania. Unasoma uwanda mpana wa ripoti ile. Yapo madeni ya kurithi kwenye shirika hili, lakini ningetegemea, maana na majina tunaitwa wengine Njuka, ningetegemea maneno hayo yasemwe labda na Njuka. Mzoefu alitakiwa kufahamu kwamba hata ndege hizi zilivyonunuliwa zinamilikiwa na TGFA, ATC inazikodisha. Na kwenye ripoti ile ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali ukisoma inasema kabisa kwamba kuna deni limetokana na kipindi ambapo TGFA inakodisha ndege ATC, lakini wote tunafahamu si ATC peke yake, hawa mtembei jamani, dunia nzima ndege zimepaki kwa sababu ya COVID-19. Sio shirika pekee hili lililoathirika. Mheshimiwa Spika, ni vyema Mheshimiwa.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Elibariki, nimeona taarifa.
Nataka nimpe msemaji taarifa kwamba dunia kwa ujumla kwa mwaka huu peke yake imeaccumulate losi ya dola bilioni 118 katika mashirika ya ndege. Kwa hivyo Hii haiwezi kutudiscourage sisi tuone kwamba ATC haina faida kwa Watanzania.
Mheshimiwa Jerry, endelea.
Nimeipokea taarifa Mheshimiwa Spika, na unaponunua ndege kwenye mizania ya kampuni ni capital expenditure. Kumbuka manunuzi haya yatakuja na mafunzo ya wataalam, marubani, wahandisi, kuboresha karakana. Zote hizo huwezi ukaanza kuona faida kwenye miaka hii ya mwanzo. Lakini ndege hizi, maana msemaji anasema ndege zimepaki, ndege haziruki kama kunguru, ndege zinaruka kwa mpango. Tumenunua Mheshimiwa Spika, si wengine tumekulia.
Mheshimiwa Jerry Silaa, bado dakika 5 zako.
Asante. Mheshimiwa Spika, si wengine tumekulia kulia kwenye mafamilia ya aviation. Tumenunua ndege za Bombardier Q400 kwa sababu ya safari za ndani. Tumenunua Airbus. Jamani, hata mitandao mwangalii, ukiona Mama Samia Mheshimiwa Rais anasafiri ndani, anasafiri na Q400. Jana ameenda Uganda na Airbus kwa sababu ndege zile zimenunuliwa kwa sababu ya regional flights. Na zile Dreamliner kila siku mnatangaziwa kwamba zilinunuliwa kwa sababu ya safari za masafa, trip za Guangzhou, London, India, ndege ya moja kwa moja toka nchini kwetu. Ukitoka zako ulikotoka ukaja jijini Dar es Salaam ukuta zimepaki, usishangae. Mashirika haya yameathiriwa na magonjwa ya COVID-19 ambayo imeathiri sana usafirishaji. Mheshimiwa Spika, mwisho, tunapofanya capital expenditure yoyote huwezi kuepuka kukopa. Swali huo, unakopa ufanyie nini? Kama tunakopa kwa ajili ya miradi mikubwa ya kimkakati, miradi hii ina tija kubwa kwenye uchumi wa nchi yetu, ni jambo la kupongezwa wala si jambo la kubezwa. Ombi langu kwa sisi tuliopewa dhamana na wananchi wa Tanzania, bila kujali vyama vyetu, bila kujali umeingilia mlango gani, maana wako wabunge hapa vyama vyao wenyewe vinawakana, lakini sisi tunawaheshimu kama wabunge wenzetu. Tukisimama hapa kuchangia, tuweke maslahi mapana ya nchi yetu, tuweke maslahi mapana ya legacy aliyoacha rais wetu, na tuisaidie serikali.
Asante sana. Asante Mheshimiwa Silaa.
Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Spika. Naunga mkono hoja.
Nakushukuru sana, asante sana. Naona